Mtu ni mlevi bwana, mtu wa pombe chakari, yafuata nini misikitini bwana? Hawa watu wanatuharibia funga. Nisikilize mimi imamu bwana, watu kama hawa walevi wanatuharibia funga zetu.
Ndiyo.
Sisi funga zetu zitaenda vipi kama tunaswali na mtu mchafu kama nini, mlevi huyu, mtu wa motoni, ufinari jahannam alidina fi abadan.
Kipe alifu mwenyewe.
Astaghfirullah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mwenyezi Mungu amrehemu aliyefariki, na sisi ambao tuko hai, Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema na huu mwezi mtukufu.
Abdalla, Abdalla, haya yapi haya na Ramadhani ndugu yangu?
Labeka naam. Jambo brother. Fresh.
Wewe si mtoto wa Kiislamu wewe,
Si ndio hivyo? Kwani wewe si Muislamu wewe?
si Ramadhani.
Kwa hiyo mwenyewe wewe bwana usinitukane.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Astaghfirullah mwenyewe.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ndio umma ambao utaenda kuchomwa huu. Wewe kesho uogopi moto wewe?
Wewe
Mwezi wa Ramadhani, mtoto wa Kiislamu.
ngoja hapo hapo na moto. Uona huu moto na ufanya hivi.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Unazima, tunakanyaga, tunaingia peponi. Full stop. Mama madogo naye ndugu yangu. Wewe
Abdalla, jina zuri, wanywa pombe na Ramadhani ndugu yangu, muogope Mungu basi.
mimi Mungu namuogopa. Ona hii pombe hii. Ni shirabu kama kahawa, kama juisi. Sema tu ina shida moja. Huwa haitaki ujinga kama huo. Wanatolea ngoja kwanza nikuweke remembrance.
Wewe,
Remembrance ngoja.
a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Utanikumbuka.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
A'udhu billahi mwenyewe kumbavu. Alafu ustazi kanzu katika mgongoni.
Jamani, umma gani huu tuliobaki nao katika Uislamu? Astaghfirullah, astaghfirullah.
Maustadhi wa siku hizi, maustadhi wa 2000.
Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe bwana, leo nkuja msikitini? Eh? Wewe bwana, leo nkuja msikitini? Umfuata nini mlevi wewe? Wewe bwenuka bwana. Inna lillahi. Maajabu kama hata watu wakushangaa hapa msikitini. Astaghfirullah. We bwana, pia nkuja swali. Umejua nkumi la mwisho kuna Lailatul Qadri ndio njileta hapa. Mpaka ukarunga tende bwana. Uwevu mlevi ukarungani msikitini we. Wewe uone aibu pale kama hapo ingia mtu kama wewe. We ni mtu mchafu bwana katika dini, waswali kitu gani? Tena na kuchukua msahafu kabisa tu. Hebu bwana ukuchafua hiki kitabu cha Allah hiki. Mlevi mzima umfuata nini msikitini wewe? Waswali nini wewe? Watu kuswali unafikiri utaenda peponi wewe? We imamu, hebu bwana njoo utoe huyu mtu bwana. Watu haribia funga zetu hapa bwana na swala zetu bwana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Imamu, huyu mtu mmesema atolewe bwana. Huyu mtu ni mlevi bwana, mtu wa pombe chakari. Yafuata nini misikitini bwana? Hawa watu wanatuharibia funga. Nisikilize mimi imamu bwana.
Ndiyo.
Watu kama hawa walevi wanatuharibia funga zetu. Sisi funga zetu zitaenda vipi kama tunaswali na mtu mchafu kama nini, mlevi huyu, mtu wa motoni, ufinari jahannam alidina fi abadan. Hawa ndio watu ambao wataenda kuiona pepo hawa imamu hawa.
Tafadhali.
Na una msafu na wewe huu msafu hebu nenda ukauweke bwana imamu.
Salamu alaikum. Sikiliza bwana Abubakar, eh? Na kuomba ndugu yangu, tuliza munkar. Dini haipelekwi hivyo. Huyu unayemuona sasa hivi ukasema ni mbaya, hujui mwisho wake ukawa mwema akaenda peponi. Kwa sababu sisi tunaambiwa kila mwisho wa binadamu ndio unaangaliwa. Waweza ona mtu yafanya mema lakini mwisho wake ukawa mbaya na akaenda motoni. Na ukaona mtu yafanya vitendo vibaya, mwisho Mwenyezi Mungu akamruzukia akafanya matendo mazuri na akafa kwa mtu peponi.
Wajua imamu, umjui matendo yake, umjui matendo yake.
Mimi namjua mlevi, namjua alikuwa mlevi, alifanya yote, lakini alikuja.
Huyu ni mlevi mbwa huyu.
Na dini yetu hii imetuelekeza kwamba hakuna dhambi ambalo alisamehewi. Kwa hiyo ndugu yangu, hebu punguza munkar. Huyu na yeye ameamua kutubia, amerudi kwa Mwenyezi Mungu. Sisi ni nani tumzuie asirudi kwa Allah?
Akarumba nkulia hiyo imamu hiyo.
Sasa tusiwe na dhana hizo kwamba huyu amfuata chakula. Hata kama nia yake ya chakula, lakini madhahari yake tumwangalie kwa uzuri. Tusimhukumu mtu kwa mabaya, hata kama wajua huyu ana ubaya gani, lakini wewe hukumu kwa uzuri. Kwa hiyo ndugu yangu, tafadhali nakuomba usimhukumu ndugu yako. Sheikh, pole sana. Na imani ni kuteleza tu, ameteleza. We karibu na maneno yake yasikufanye ukavunjika moyo kuja hapa msikitini. Hapa hata ukafanya kosa gani? Kuna bwana aliua watu 99. Watu 99, na alivyoenda kwa ustadhi kumuuliza, ustadhi akamwambia enda motoni, akamuua na huyo ustadhi. Ankamilisha watu wangapi? 100.
Mia.
Lakini bado huyu mtu alienda peponi. Kwa hiyo usimhukumu huyu bwana kwa sababu tu ni mlevi namna hiyo. Bwana shika, endelea na kisomo chako.
Na nakuomba usitoke kwenye huu msingi ambao umeuanza. Kwa hiyo bwana, usijione wafanya matendo mema ukajipa garanti kwamba utaenda peponi. Muombe Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema. Sawa bwana? Bwana, twende tukaswali. Sheikh, huyu ni hafidhi huyu, pita tuswalishe bwana.
Huyu ndo tuswalishe huyu.
Kwani hujui kama Abdullahi ni hafidhi wewe? Pita tuswalishe Sheikh.
Bwana simwamini amini yu mtu wenu.